Naitwa Salum Chirwa, mjumbe Tanzania Kwanza. Sababu ni vurugu. Sisi kama Watanzania, kwa lugha nyepesi, tunatambua yako makundi ya Watanzania wanavutiwa sana na maandamano. Yaani wao wamekaa kimaandamano, wanatamani tu kuna pahala hii nchi waitoe waipeleke. Lakini huu mchezo tunaocheza huu wa kujaribu kulitumbukiza taifa kwenye shimo ni rahisi kucheza, ni rahisi kulipeleka. Tutafika mahala tunahitaji kulitoa taifa, halitokuwa jambo jepesi na linalowezekana. Ukiachana na hao ambao wanapenda maandamano, kuna Watanzania ambao hawataki kabisa maandamano. Kosa linakuja pale tu kundi la Watanzania wasiotaka maandamano wao wanapochagua kuwa wakimya na kuacha kundi la watu wachache liichezee nchi na kufanya linavyotaka. Kwa niaba ya Watanzania wasiotaka maandamano, nikiwemo mimi na wenzangu tuliopo hapa na wengine ambao hawakubahatika leo kuwepo, kwa sababu tumejichagua tuwepo wachache kwa niaba ya wengine tufikishe ujumbe, lakini ikibidi kufanya tutafanya. Wote ambao wanajijua wana mapenzi mema na Watanzania, tutaendesha operesheni nchi nzima kuhakikisha kila ambaye anajaribu kucheza na amani ya Tanzania, wananchi tunachukua hatua dhidi yake. Kwa sababu kilichofanyika tarehe 29 ni kujaribu kwenda kufanya vurugu barabarani. Zinapofeli vurugu barabarani, wanarudi mtaani, jambo ambalo kuna ndugu zetu wengi wasiokuwa na hatia wamekufa. Kwa sababu mtu anakimbizwa, anakimbilia mtaani, akifika mtaani asiyekuwa na hatia anatoka ndani kuja kuangalia kuna nini nje kinaendelea, anakutana na mkono wa chuma, yanatokea yanayotokea. Kesho na kesho kutwa wao ndio wanakuwa namba moja kulalamika kwamba wamekufa watu wasiokuwa na hatia. Mbona hawawaleti wenye hatia? Kama wanajua waliokufa hawana hatia, nani atakuwa tayari kutuambia wale wenye hatia wamewaweka wapi? Kwa nini wasiwalete kwenye vyombo vya sheria waseme kwa nini wao waliandamana, kwa nini wamevunja maeneo ya biashara ya watu, kwa nini wamechoma gari? Nyingine ni binafsi. Unaikuta gari tu tenki ya mafuta ina safari zake, imeamua kupisha maandamano, kupaki pembeni, mtu anasogea na dumu la petroli anachoma moto. Unajaribu kumuuliza babako anajua thamani ya hiyo gari, anaweza kuinunua walau robo yake hiyo gari anaweza? Lakini wanajua baada ya hiyo gari kuchomwa, fedha za kurejesha kwenye hiyo gari zinatoka kwenye mfuko gani? Kwa shabaha inaonekana ni kulitia taifa umaskini, lakini maandamano yanaingilia haki za watu wengine. Moja kati ya haki ambazo zimepokwa na zimeingiliwa, kuna watu walikuwa wagonjwa majumbani kwetu hawakuweza kwenda hospitali, kuna waliokufa. Lakini kuna haki za watoto zetu ambao wanawajibika kutafuta elimu. Kwa zaidi ya wiki moja haki hii imefungwa, watoto hawawezi kwenda shule na wanabaki majumbani. Lakini kuna haki za sisi wengine watu wazima, haki ya kufanya kazi na kupata mkate kwa njia ya halali. Hii nayo imepokwa. Tumefika pahala kile kilichomo ndani unatumia mpaka kinakatika na hakuna mahala pa kwenda kupata fedha nyingine. Hata kama una sumni iko kwenye simu unahitaji kwenda kutoa kwenye Tigo Pesa, lakini huduma haipo. Hata una sumni unataka kwenda kununua unga au mchele, duka limefunguliwa mlango mmoja, akisikia mlio wa risasi anafunga. Hapa palipofika tunatamka wazi, imetosha. Swala la maandamano imetosha. Anayetaka akatafute kibali, akipata kibali apate ulinzi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Sisi kama raia tafani, wacha waandamane, ni haki yao, lakini kufanya vurugu, ukitolewa barabarani ukirudi mtaani utatukuta.
Peter Dismas, mjumbe wa taasisi ya Tanzania Kwanza, lakini vile vile ni mwenyekiti wa vijana wa wajasiriamali katika wilaya ya Ubungo. Leo hii wanakuja wanaharakati na watu wachache wanatamani, wanataka nchi ya Tanzania ishinde kujiendeleza kiuchumi kwa kigezo cha maandamano. Sisi kama vijana wa Kitanzania na taasisi ya Tanzania Kwanza tunawakataa, tunasema hawana nafasi katika nchi yetu. Lakini vile vile dira Mwalimu Nyerere alihamasisha umoja wa kitaifa. Umoja wa kitaifa, akiamini katika umoja tutapata maendeleo. Katika umoja tutakuwa na kila aina ya amani ambayo inahitajika katika dunia. Tunawaambia ndugu zetu wa viongozi wa baadhi ya vyama vya upinzani, tukutane katika maridhiano ili kuhakikisha umoja wa Tanzania unaendelea kutamalaki. Lakini mnafahamu kwamba namna gani wanaendelea kukopesha maridhiano. Tafsiri yake hawa watu hawataki umoja wa kitaifa. Lakini Mwalimu Nyerere alitugusia kuhusu elimu kwa watu wote. Waandamanaji wanakuambia nataka kwenda kuchoma shule, kuchoma vyuo.
Hivi kama kijana kweli leo hii ukachomewe shule, ukachomewe chuo, utapata wapi elimu ya kujiendeleza? Kwa kuhitimisha sasa, tunafahamu sheria na katiba nchi yetu. Katiba mwaka 1977 toleo la mwaka 2005 linaeleza katika ibara 24 kipengele cha kwanza inasema kwamba itakuwa ni wajibu kwa kila raia kwanza kutunza, pili kuheshimu mali ya umma na mali ya mtu mwingine. Hata kama ni baba yako, ukimchomea nyumba akienda kushtaki ni kosa kisheria. Leo hii wanaratibu kwenda kuchoma miundombinu ya umma. Tafsiri yake hawa watu hawana nia nzuri na taifa letu. Kama vijana na Watanzania tuwakatae, tuwapuuze, hawana nafasi tena katika taifa letu. Tanzania kwanza.